Mimi nashukuru kwamba alhamdulillah, kutokana na amani iliyokuwepo katika nchi hapa kwetu mpaka hapo, tunashukuru kubwa, tunashukuru alhamdulillah. Mungu tunamwomba atujalie, atupe amani zaidi ya hii, ili tukae tusikilizane, tushughulike na shughuli zetu kama Mungu atutujalia nazo, kwa masikini wetu na mambo yetu ndio na yote yale.
Mimi naita wito kwa Wazanzibari wote kwamba tudumishe amani katika mambo yetu yanayokuja haya, tusifanye vurugu, kwa sababu sote ni moja, watu ndugu moja. Sasa kutoka mtu mmoja tu basi ni hasara kwetu. Basi nakuombeni Wazanzibari yote, tufanye imani, tuwe na imani katika mambo yetu yanayokuja, tulete amani na usalama, tusifanye vurugu. Atakayekuwa kisha pata alichokipata katika kura, basi akubali. Yule asiyepata akubali, kwa kuwa mimi nishakosa, apewe mwenye haki.
Amani iliyopo mimi naomba idumu, amani za izidi kuliko iliyopo sasa, kwa sababu kwa kweli tukisema kweli, hasa hivi sasa bwana, Zanzibar tumo katika shida, tumo katika shida. Shida yenyewe nini? Ya matatizo, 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 matatizo kuliko tulivyofahamu sie. Tulivyofahamu sie, hii Zanzibar bwana ilikuwa imetulia, hakuna ugomvi, hakuna matatizo yoyote, unaelewa? Hakuna matatizo yoyote. Mtu ukikutana naye mtu hivi, kama tuseme mfano umemkwaa tu kidogo, anakuta karazi kuradhi bwana, eh? Lakini sasa mtu anaweza kukusukuma akaenda zake wala hajali. Mambo ya sasa yaliyopo hapa Zanzibar, nini yote hii wanasema nini? Watu wanasema nini? Ndo wanasemaje? Wanasema ndo mambo ya kisasa. Wakati wanakwenda na wakati, watoto wetu wanakwenda na wakati. Sasa wanavyosema watoto wanakwenda na wakati, wakati mbaya sana kwa sie tuliofahamu zamani. Basi hivi sasa tuna wakati mbaya sana, mbaya sana. Manake watu tunahusiwa sisi bwana tufuate amri za wazee na Mwenyezi Mungu. Lakini sasa watoto wetu hawa wamekuwa shupavu sana. Kwa nini wanafuata wakati? Na haya yote nini? Matokeo ya haya mambo ya masiasa siasa haya yaliyoharibu, yametuharibu sana kwa kweli.